Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wasallimu tasliman wa ba'd. Leo insha Allah taala tunaendelea na darsa letu la tafsiri ya Quran, na kama tulivyo jana tumetamatisha Suratun Naziati biidhnillahi lkarim. Leo tunaendelea baada ya Suratun Naziati, yani tunaendelea na Surat Abasa, tunaendelea Surat Abasa. Na katika hii sura kuna mafunzo mengi ambayo insha Allahu tabaraka wa taala tutakwenda kuyafahamu hayo mafunzo ambayo pengine kimsingi yamepatikana katika sura hii biidhnillahi subhanahu wa taala. Sasa kwa haraka ningeomba Ukhti Aisha uweze kutusomea kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 23 ya suratu Abasa insha Allahu taala, alafu tuweze kuendelea.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. من أي شيء خلقه. من نطفة خلقه فقدره. ثم السبيل يسره. ثم أماته فأقبره. ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
Jazakillahu khairan. Mtunzi wa kitabu ameanza na mukhtasar hapo juu kuelezea nini zaidi kinachokwenda kuzungumziwa katika hii sura. Tunakwenda kujifunza kwanza mwanzo wa aya ya kwanza mpaka aya ya 23, na maelezo machache ni hapo juu ya kitabu. Wanasema kana nabii sallallahu alayhi wasallama harisan ala da'wati nnasi jami'an ila dini lislam. Yani hapa tunakwenda kujifunza sasa sababu nuzul, yani kwa nini hizi aya zimetelemka. Kana nabii sallallahu alayhi wasallama harisan ala da'wati nnasi jami'an ila dini lislam. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na shauku kubwa ya kualika watu wote, sawa, kuingia katika Uislamu. Wakana fi bidayati al-amr, na mwanzoni mwanzoni kabisa mwa hiyo da'wa yake, yani yahrus kathiran ala da'wati kubarai amin kubaru Quraish.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweka jitihada kubwa sana kuwalingania wakubwa wa Makuraishi, yani Makuraishi wale wakubwa wakubwa. Katika hiyo dawa yake mwanzoni mwanzoni alikuwa anapambana kuwalingania vigogo wale wa Kikuraishi, sababu alikuwa anajua endapo nikifanikiwa kuwalingania hawa, manake hadi watu wao wa chini watawafuata, si ndio? Kwa sababu hawa ni machifu, ni viongozi wakubwa, manake nikifanikiwa kuwapa da'wa hawa, manake hawa wa chini itakuwa ni rahisi mimi pia ama wao rahisi kuingia katika Uislamu. Sawa sawa, wazuamaihim ila alislam, si ndio? Kuwalingania wale wakubwa wakubwa wa Kikuraishi wale, anazungumzia machifu na kadhalika. Lianna alada annahu idha aslama haulai aslama adad kabirun minan nas, sawa sawa, tabaan lahum. Lengo kubwa lilikuwa ni kwamba alikuwa anaamini wakisilimu hawa basi watu wengi, si ndio, wale waliokuwa chini yao ama watu wengi, idadi kubwa ya watu wangeweza kuwa kusilimu kwa kufuata wakubwa wao wamesilimu. Wa bainama kana nabii sallallahu alayhi wasallama, sasa siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa pamoja na dhata yaumin maa ahadi zuamai Quraishin, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ameketi ama amekaa na vigogo wale wa Kikuraishi, viongozi, machifu na nini, si ndio bwana, wa Kikuraishi wale. Yubayin lahu da'wati lislam, alikuwa akiwaeleza anawalingania kuhusu masala mazima ya Uislamu. Bwana tuacheni, amina, acheni kuabudu masanamu, acheni kuweka masanamu kwenye Alkaaba, fanyeni hivi, msujudieni Allah subhanahu wa ta'ala, acheni kuabudu haya madude, hii ni haramu na hiki na nini, si ndio? Alikuwa akifanya hivyo, sawa. Wa bainama huwa kadhalika idh jaa ibn Umm Maktum radiyallahu ta'ala anhu wa kana a'ma, sawa sawa. Sasa wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anazungumza na hao makuraishi wakubwa wakubwa viongozi, mara tu akatokea nani? Abdullah ibn Maktum radhi Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, ambaye nani? Wakana a'ma, yeye alikuwa ni kipofu huyu Abdullah ibn Maktum. Yatlub min an-nabi sallallahu alayhi wasallam an yurshidahu wa yuallimahu mimma allamahu Allah. Abdullah ibn Maktum alikuwa ni kipofu ambaye alikuja kwa mtume ili aweze kufundishwa na mtume sallallahu alayhi wasallam yale ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam ameelimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, aliulizia ulizia huko njiani huko, kwa mtume ni wapi, kwa mtume ni wapi, mpaka akafika. Alipofika, lengo lake kubwa alitaka yeye kwenda kujifunza kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine kujifunza Uislamu, ahkam mbalimbali, kujifunza sala, kujifunza nini na kadhalika. Sasa kwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye kikao kizito, faja'ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam ya'rid anhu wa yuqabbil ala ar-rajul al-akhar harsan minhu sallallahu alaihi wasallam ala islami. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa alikuwa bize na kadhalika, akamgeukia yule mtu mwingine, kwa maana kwamba alimpuuza huyu Abdullah ibn Maktum, yani akasema, yani hakutaka kumsikiliza by that time, hakutaka kumsikiliza yule Abdullah ibn Maktum. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukia yule mtu mwingine, yani kiongozi wa Makuraishi, kwa sababu ya kutarajia ataslim, kwa sababu alikuwa katika mazungumzo mazito. Sawa sawa, alikuwa katika mazungumzo mazito. Kwa hiyo Abdullah ibn Maktum alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume, nataka nisome, nataka nijifunze, nataka nini. Sasa kwa kuwa tayari alishakuwa katika kile kikao, alishakuwa katika mazungumzo, katikati ya mazungumzo na wale Makuraishi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka akawa anaendelea na mazungumzo na yule mtu wa Quraishi yule. Faanzala Allahu ta'ala al-ayati al-ula min surati Abasa itaban lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndipo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya za mwanzo za surat Abasa kama kumpa onyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hiki ulichokifanya, huyu kipofu aliyekuja kujifunza kwako umempuuza, unaendelea na hawa makufari ya Quraish, ulichokifanya sio sahihi. Kwa hiyo ndio zikateremka hizi aya kuanzia aya ya kwanza mpaka tutakapokwenda kujifunza insha Allah. Ndio hapa Allah tabaraka wa taala anasema katika hii surat Abasa, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Aya ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anasema abasa watawalla. Sawa sawa, eh? Abasa watawalla.
Alikunja uso na akageuka. Anjaahu al-a'ma, kwa sababu alimjia kipofu. Sawa eh? Wama yudirika la'allahu yazakka, na nini kitakujulisha huenda akajitakasa huyu mtu aliyekuja kwako, huyu kipofu uliyemuona kwamba kama hafai ama anakupotezea muda. Wama yudirika la'allahu yazakka, wewe kitakujulisha nini? Nini kitakufanya ujue kwamba huyu mtu, si ndio, akajitakasa, manake akaufuata Uislamu. Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, au akapata mawaidha kutoka kwako na yakamnufaisha, kwa sababu alikuja kujifunza na wewe hukumfunza. Wewe unajuaje? Huenda ungemkumbusha na ungemsikiliza angepata kukumbushika, na huo ukumbusho wako ama mawaidha ama nasaha ulizompa pengine zingemnufaisha. Fatanfa'ahu dhikra, zingemfaa. Ama man istaghna, ama yule ambaye anayejiona yeye hana haja. Hapa sasa wanazungumziwa Makuraishi eh? Ama wale Makuraishi unaowaona kwamba ndio upo nao bize, ambao wao wanajifanya yani duniani wamejitosheleza, wana mali, wana walinzi, wana nini, hawana shida. Fa anta lahu tasadda, watu wa aina kama hii wewe ndio unamshughulikia sana, mtu wa aina kama hii ndio unamshughulikia sana. Wama alaika alla yazakka, ewe Muhammadi, si juu yako ukiwa hataki kujitakasa, yani hautokuwa na madhambi kama wao hawatakusikiliza, hawataki kuslimu. Wape dawa, lakini kama hawataki, hilo sio jukumu lako, usiumize sana kichwa, na si juu yako ikiwa hataki kujitakasa. Sawa sawa eh? Wa amma man jaaka yas'a, kama yule aliyekujia, sawa sawa eh? Aliyekujia kwa juhudi, yani aliyekuja kwako kwa juhudi zote, ametoka mbali alipotoka, pengine ameulizia alipoulizia nyumba ya mtume, mtume yuko wapi, namuhitaji mtume, ilhali ni kipofu, amekuja pale kwa tabu, amekuja pale kwa dhiki, amefika pale kwa uchovu, amefika pale kwa ugumu mkubwa, si ndio bwana? Wa huwa yakhsha, na yeye akiwa na hofu, akiwa ni mcha Mungu, si ndio eh? Wa huwa yakhsha, na yeye akiwa anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, anamuogopa Allah tabaraka wa ta'ala, hana kiburi ndani ya moyo wake, si ndio? Fa anta lahu tasadda, wewe mtu huyu ndo unampuuza. Fa anta lahu fa anta anhu talaha, afwan, fa anta anhu talaha, ndio wewe unampuuza mtu aina kama hii. Kalla innaha tadhkira, kalla innaha tadhkira, hakika kabisa huu ni ukumbusho. La hasha, hakika huu ni ukumbusho. Sawa sawa eh? Faman shaa dhakara, basi yule ambaye anayehitaji anayetaka basi ataukumbuka ukumbusho huu, atawaidhika yani. Sawa sawa. Fi suhufin mukarrama, upo katika nyaraka zenye heshima. Marfu'atin mutahhara, sawa eh? Nyaraka ambazo zilizotukuzwa na kutakaswa. Biaidi safara, ziko mikononi mwa malaika. Kiramin barara, wenye heshima na wema. Kutilal insanu ma akfara, ameangamizwa mwanadamu ni mwingi vipi wa kukufuru. Kutila linsanu ma akfara, eleweka vizuri eh? Kutila linsanu ma akfara, ameangamia mwanadamu ni nini ambacho kinamkufurisha, kinachomkufurisha? Ama tunaweza tukasema amelaaniwa mwanadamu, sawa sawa eh? Ni uovu ulioje wa ukafiri wake kwa Mola wake. Tafsiri zote zinaweza kuingia hapo eh? Kutila linsanu ma akfara, ameangamia mwanadamu ni nini hasa kinachomkufurisha? Min ayi shay'in khalaqa, hivi huyu mwanadamu alishawahi kujiuliza kwamba kwa kitu gani ameumbwa? Kupitia nini ameumbwa? Anajua original ya material yake huyu au anakufuru tu? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, Ni kwa tone la manii Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba na akamkadiria maisha yake kupitia hilo tone la manii. Thumma sabila yassara, kisha akamsahilishia njia. Sasa hapa katika njia, baadhi ya mufassirina wanasema njia ya kwanza ni njia ya mtu kutoka tumboni mwa mama yake, Allah subhanahu wa ta'ala akamsahilishia njia ile akatoka, sawa eh? Lakini njia ya pili wanakuja kurifaa katika Suratul Insan, hal ataa ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hapa ndo akaja kusema kwamba manake as-sabila ya hapa inakuja kurudi kwamba inna hadainahu sabila, tumempa muongozo wa njia mbili, yani tumuongoza njia mbili, ya kulia na ya kushoto, ya kushukuru na ya kukufuru. Kwa hiyo thumma sabila yassara, kisha akamsahilishia njia, akamsahilishia njia, akambainishia njia. Kwa hiyo katika njia tunaweza tukasema aidha njia ya kutoka tumboni mwa mama yake kuja duniani au njia ya kusahilishiwa katika kheri na shari, yani amewekewa wazi, amepewa akili, si ndio eh? Naam. Thumma amatahu fa aqbarahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamfisha na akamtia kaburini, kwa maana akafariki huyu mtu alafu akazikwa. Thumma idha shaa anshara, kisha apendapo atamfufua. Muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala anamhitaji huyu mtu tena atamfufua. Kalla lamma yaqdi ma amara, sawa sawa eh? La hasha, hajamaliza aliyomwamuru. Mambo sio kama vile ambavyo wanavyosema makafiri, sawa sawa eh? Bado hajatekeleza aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kumwamini na kutenda wema na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla lamma yaqdi ma amara, bado hajatekeleza yale aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, tuende katika maudhu'ul ayat. Maudhu'ul ayati anasema muatibati nabii sallallahu alayhi wasallam al-i'rad 'anil a'ma wa iqbalihi 'ala al-kafir al-mu'rad. Sawa sawa eh? Aya ilikuwa zaidi inazungumzia kumuonya Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokana na kumpuuza kipofu, sawa sawa, na kuendelea kuwabize na makafiri. Alafu tena bayanu makanati alqur'ani alkarim wa annahu tadhkiratan wa mau'idha, ni kubainisha heshima ya Qur'ani kwa kuwa Qur'ani hii ni ukumbusho na ni mau'idha. Alafu nini nyingine, tadhkiru linsani bi asli khalqihi wa ma yantahi ilayhi amruhu min arrujui ila Allahi ba'da almaut, kumkumbusha mwanadamu asili yake na marejeo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kifo. Naam, kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inavyotakikana iweze kuwa. Haya, twende katika kipengele cha pili kwenye maani alkalimati hapa. Haya, maani alkalimati, maana za maneno. Maani alkalimati, maana za maneno. Ma alkalimat maanaha, neno na maana yake. Abasa, neno abasa yani ghayara malamih wajhahu, alibadilisha sura ya uso wake. Sawa sawa eh? Alibadilisha mwelekeo wa uso wake, ama alibadilisha, alikunja uso wake. Ghayyara malamiha wajha, alibadilisha sura ya uso wake, kwamba kama alikunja hivi, alikasirika. Naeleweka kwamba mimi nipo kwenye kikao, unakuja nini? Subiri. Ndio eh? Yani kama hivyo yani na hii pia inaonyesha kwamba pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia akichukia, moyo wake pia ulikuwa ukipatwa na hasira. Tawalla, neno tawalla a'rada biwajhihi, yani aligeuka, sawa sawa, aliugeuza uso wake. Kwa hiyo abasa alikunja, tawalla aligeuka. Kwa hiyo alikunja afu akaendelea na shughuli zingine. Haya, anasema yazakka, yani yatatahhar min adh-dhunubi bil amali salih, kwamba anajitakasa na madhambi kwa matendo mazuri ama matendo mema. Yadhakkar, neno yadhakkar yani yataadh, yani anapata mauidha. Amma man istaghna, Neno amma man istaghna, yani iktafa bimalihi wa makanatihi anil imani billah, yani anajitosheleza kwa mali wa makanatihi, na cheo chake, anil imani billah, akajiona hahitaji yeye kuamini tena, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anta lahu tasadda, neno fa anta lahu tasadda yani tata'arrad lahu wa taqabbal la wa taqabbal alayhi wa tasgha ila kalamihi, sawa sawa, kwamba unamuelekea na unamsikiliza, watasgha ila kalami, na unamsikiliza kwa uzuri yale maneno yake, si ndio? Fa anta lahu tasadda, yani mtu aina kama hii ndio unamheshimu sana, mtu kama hii wewe ndio unamsadikisha sana, mtu kama hii wewe, si ndio eh? Haya, talaha, neno talaha anasema tatashaghal wa ta'arrad anhu, yani unajishughulisha na mwingine na unamwacha yeye. Hii ndio neno maana tahalla, I mean talaha. Marufua, neno marufua yani ali alqadar inda Allah tabaraka wa taala, yani ni daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona kule marufuati mutahhara, ambacho kimenyanyuliwa, maana yake kipo katika daraja kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mutahhara, neno mutahhara ba'idatin ani danas waziyadati wan-nuqsan, yani kiko mbali, hicho kitabu kipo mbali kutokana na uchafu, hakina ziada wala upungufu. Ndugu zangu katika imani, njia rahisi ya kujua kwamba Qur'ani ni kweli kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani haina zama za kale, yani tunasema toleo la sasa, sijui toleo jipya au toleo nini. Katika Biblia kuna Biblia katika hivi vitabu vyao kuna Biblia ya toleo la kwanza, toleo la pili, toleo la tatu. Tena katika toleo la kwanza baadhi ya maandiko wanasema wameyafanyia khadhf, yani wameyaondoa, hayafanyi kazi. Ila Qur'ani ukisikia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal, hakuna toleo jipya wala toleo la zamani. Lakini mimi katika maisha yangu sijawahi kumsikia mtu ni hafidhul Biblia, yani mtu amehifadhi Biblia, sijawahi kusikia. Lakini Qur'ani hafidh kibao. Kuna mtu ana uwezo wa kusoma Qur'ani asikosee hata nukta. Kuna watu alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wamehifadhi Qur'ani mpaka namba, sijui ule usomaji unaitwaje ule, mpaka namba ya Qur'ani mtu anaijua kwamba ukimsomea wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, anajua hii ni suratul labda Ibrahim aya ya 52 ama aya ya 50 na ngapi, anajua. Kuna watu wapo vizuri. Yaani Qur'ani mtu sasa hivi hata akasema kwamba akatokea mtu akaanza kuolaghai ulimwengu kwamba Qur'ani hii ni feki, ama anataka labda vitabu vyote vya Qur'ani vichomwe moto, bado watu wataendelea kuiandika kama ilivyo, kwa sababu kuna watu wamehifadhi neno kwa neno, namba kwa namba, mpaka ukurasa mtu anajua. Kwa hiki ni kitabu cha kweli ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hakina nini baida min anid danas, kitabu hiki kipo mbali kabisa kutokana na nini? Na uchafu. Alafu nini? Waziyadati wan nuqsani, pia kipo mbali kutokana na ziada wala upungufu. Hakijazidisha toka kilivyoshushwa enzi hizo mpaka sasa. Uwezo ukasikia kwamba eti aya ya Ikra imekuja kufanyiwa modification, ama kul a'udhu birabbin nas sasa hivi haitwi tena kul a'udhu birabbin nas, tutakuwa tunasema kul a'udhu billahi minash shaitani. Haipo hiyo, itabaki kul a'udhu birabbin nas mpaka kiyama kinasimama. Hadha huwa alquran. Safara, neno safara yani katabat wa huwa almalaika. Anasemaje hapa? Anasema neno safara kirami mbarara safara, anasema kutbat wa humul malaika, si ndio eh? Waandishi, si ndio eh? Kitbatun kutubatun wa humul malaika, waandishi nao ni malaika eh? Kirami mbarara, neno kirami mbarara yani anasema atqiyau nini? Atqiyau muti'in, atqiyaun muti'in, si ndio eh? Kwa maana kwamba ni wacha Mungu na ni watiifu. Kutila al-insan Qutila al-insanu, neno qutila al-insani yani lu'ina al-insanu al-kafiru, amelaaniwa mwanadamu kafiri, mwanadamu kafiri amelaaniwa. Ma akfarahu yani ma ashadda kufruhu, jinsi gani ukafiri wake ulivyokuwa mkubwa. Khalaqahu faqaddara, neno khalaqahu faqaddara yani qaddara atwarahu, ndio eh? Khalaqahu faqaddara, qaddara atwarahu nutfatan thumma alaqatan thumma mudghatan ila akhir khalqihi, kwa maana kwamba qaddara atwarahu, qaddarahu atwarahu, kwa maana qaddara atwarahu, alimpangilia hatua zake. Nutfatan, hatua ya kwanza ni kuwa tone la manii, thumma alaqatan, kama tulivyosoma katika hadithi, yujma khalquhu fi batni ummihi 40 yawman thumma yakunu alaqatan thumma yakunu nutfatan thumma yakunu alaqatan thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, ndio tumesoma katika hadithi ya 40 an-Nawawi. Kwa hiyo qadara atwarahu nutfatan thumma alaqatan thumma mudghatan ila akhir khalqi, kwa maana alimpangilia hatua zake za uumbaji, ameanza tone alafu akaja damu alafu akaja pande la nyama. Thumma sabila yasarahu, yani hapa thumma sabila yasarahu ambayo nilikuwa naelezea kule kwenye kitabu, amesema sahala khurujihi min batni ummihi, kwa maana kwamba akamrahisishia njia ya kutoka tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo tafsiri ambayo imekuja katika kitabu ndio hii kwamba amemrahisishia njia ya kutoka tumboni mwa mama yake. Ansharahu ba'athahu ba'da al-maut, yani akamfufua baada ya kumfisha. Kalla lamma yaqdi ma amarahu, yani kalla, neno kalla kalimatan rad'in wa zajrin, ni neno ambalo la kukemea na kuzuia. Ay laisa al-amru kama yad'a al-kafiru min annahu adda ma alayhi min al-huquqi, sio kama makafiri wanavyodai kwamba tayari washamaliza kutekeleza haki zote za Allah. Hapana, hawamwabudu Allah alafu wametekeleza vipi haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Twende katika fawaidun wa ahkam. Fawaidun wa ahkam ya kwanza anasema baada as-sura bidhamairi al-ghaib, sura hii imeanza kwa kumkemea Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kutumia dhamiri ya ghaibi. Sawa eh? Baada sura imeanza sura hii kwa kutumia dhamairi al-ghaib, yani neno dhamairi al-ghaib abasa, yani huwa, neno huwa, hii ndio dhamiri al-ghaib, si ndio? Abasa yani huwa ni yeye, amekunja uso wake. Abasa watawala, alikunja uso wake na akageuka, anjaahu al-ama, pale alipomjia kipofu. Yani talatufan bin nabii sallallahu alayhi wasallama. Hii ilikuwa ni katika talatufan bin nabii sallallahu alayhi wasallam wa ijlalan lahu thumma aqbala alayhi ba'da dhalika biqawlihi ta'ala. Sawa sawa eh? Wama yudrika la'allahu yazakka. Sawa sawa eh? Hii ilikuwa ni kwamba wa talatufan bin nabii sallallahu alayhi wasallama, sawa sawa eh? Wa ijlalan lahu, hii ilikuwa ni kwa ajili ya kumkataza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa upole, sawa sawa. Sasa baada ya kukatazwa, Allah subhanahu wa ta'ala akafanya nini? Aqbala alayhi baada dhalika biqauli, akaja kumpoza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumheshimu na kumtuliza kwa kusema kwa kutumia kauli laini, wama yudrika la'allahu yazakka, nini kitakujulisha wewe huenda akajitakasa huyu mtu? Ya Muhammad, ulichofanya sio sahihi. Kwa hiyo abasa watawalla hii ilikuja kwa kumkataza, alafu Allah akatumia upole wa ma yudrika la'allahu yazakka. Wa yukhadhu min dhalika ta'limu al-adab ma'a ahli al-ilmi wal fadl. Sawa sawa eh? Na katika hilo kuna funzo ya adabu kwa watu wenye elimu na watu ambao wenye nafasi, yani. Naeleweka vizuri eh? Namba mbili, alhidayat biyadi llahi qala subhanahu wa ta'ala. Alhidayat biyadi llahi subhanahu wa ta'ala, uongofu upo mikononi mwa Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala, in suratul Qasas eh? Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza yule anayempenda, si ndio? Walakinna Walakin Allah ya I mean, innaka la tahdi, subhanallah, sorry, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe huwezi kumuongoza unayempenda, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza amtakaye. Ndiyo, fayambaghi ala duati adamu tamyizu baina alfaqir walghani. Sasa ni vyema kwa walinganizi, kwa walinganiaji wanaofanya da'wa, mashekh na kadhalika, watu ambao wanafanya da'wa, hata maukti, si ndio eh? Ni vyema kwao wakaweza kujua kwamba haifai kuwabagua, adamu tamyiz, kuacha kufanya yani kama kuweka makundi makundi, baina alfaqir walghani, kwamba kundi la fakir na ghani, yani mtu mwenye kipato kidogo na kuwa unamsikiliza kwa upole, na mtu ambaye asiyekuwa na kipato basi, si ndio eh? Walqawi wadhaif, mwenye nguvu na dhaifu, walabyad walaswadi, mweusi na mweupe, mweupe na mweusi, fi duat fi da'wati fama yadri ad-da'iya fi ayi al-khalqi tathammar da'watahu, kwa sababu huyu mlinganizi hajui, si ndio, ni nani atakayeweza kuupokea mwito wake. Wewe fanya dawa kwa wote, sio kwa tajiri unaenda kwa heshima alafu kwa maskini unafoka. Naeleweka vizuri eh? Sio kawa na nili, ukimlingania tajiri unamlingania kwa heshima, alafu ukienda kwa maskini, wewe nimekwambiaje nitakutia buti la shingo wewe. Acha mambo yako bwana. Ala almuslim an yad'u ila Allah ta'ala wa yubadhila alilma li talabihi wal muhtajina ilayhi, ni juu ya kila Muislamu kumlingania ama kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa yubadhila alilma li talabihi wal muhtajina ilayhi, na kuwafundisha elimu, wale ambao wanaohitaji sawa sawa na wanaoitafuta, yani wenye haja nayo, ni vyema kuwafundisha. Namba 4, Al-Quran mau'idhatun liman yata'adh. Bwana, ndugu zangu katika imani, Qur'ani ni mawaidha sawa sawa eh? Ni mawaidha tosha kwa yule ambaye anayetaka kuwaidhika. Fayambaghi lilmuslim an yaqra'ahu, ni lazima ama ni vyema kwa Muislamu awe anaisoma hii Qur'ani bitadbirin, kwa kufanya nini? Kwa kuitafakari, yani tadabbur, yani kuwa na tadabbur, kwa kuitafakari, kwa kuizingatia, kwa kuwa na mazingatio. Tafaham liyantafi bimawaidhahu biliqbali ala Allah, ala taati llah, si ndio eh? Na kuweza kufahamu maana ya hii Qur'ani ili iweze kumsaidia mawaidha yale yanayotokana na hii Qur'ani, si ndio? Yani yale mafunzo yake sawa sawa, ili iwe imrahisishie katika kuelekea utiifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wal ibtiadi an maasiyata, na kuweza kujiepusha na maasi. Kwa ndo kama vipi, ndo kama sisi hapa tunajifunza tafsiri ya Qur'ani ili tuweze kujua. Najua wengi wenu mlikuwa hamjui Abasa, sisi tunasoma Abasa wa tawalla jaahu al-a'ma wa ma yud, hatujui hata sababu nuzul, hatujui kwa nini aya hii imeshuka, hatujui story behind kwa nini imeshuka aya hii. Manake sasa hivi tushajua na tushaelewa kwamba okay, kumbe hii ilishushwa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Okay, si ndio? Ala almuslim an yuhafidha ala kitabi rabbih kama yajibu alayhi ta'dhimahu wa wada'ahu fi al-maqam alladhi yaliqu bihi min ma'a al-hirs ala tilawatihi mutatahhiran ana al-layli wa atraf an-nahar. Ni juu ya Muislamu kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kama yajibu ala ta'dhimihi, si ndio eh? Kama vile ilivyokuwa ni wajibu kuweza kukitukuza, kukiheshimu, si ndio eh? Kukifanya hiki kitabu kiwe ni bora kuliko vitabu vyote. Wadaahu fil maqami almaqami alladhi yaliqu bihi, si ndio? Na kukiweka mahali ambapo panapofaa, sehemu safi, maa alhirs ala tilawatihi, si ndio? Pia aweze kuweka jitihada kubwa kukisoma nini, mutatahiran, akiwa tahara, ana al-laili wa tarafa an-nahar, nyakati za usiku na sehemu za mchana. Sawa sawa. Kuna watu Qur'ani tunaziweka kwenye manini? Kwenye makabati. Mtu Qur'ani imekaa kwenye kabati kama miaka 3 hivi, ukifungua vumbi. Kuna watu wengine Qur'ani tunahifadhia hela. Au niwataje majina hapa jamani? Kwa hiyo hii mambo ya kuhifadhia kabati Qur'ani unahifadhia hela, Unafungua katikati pale ndio unahifadhi noti zako. Qur'ani sio hiyo. Qur'ani haitaki kukaa kitu chochote. Kuna mtu barua yake ya uchumba alivyokuja kuchumbiwa kaihifadhi kwenye kabati mpaka leo. Acheni mambo yenu, acheni mambo yenu, acheni mambo yenu, acheni mambo yenu. Haya, tuendelee kuanzia aya ya 24 tumalize hii sura inshallah. Falyanzuri linsanu ila taamihi, tusome juu ya kitabu kidogo kuanzia aya ya 24 mpaka mwisho wa sura. Anasema kathiru mimma yalfat alquran alkarim al-indaru al-indharu ila ayati llah subhanahu wa ta'ala. Haya, anasema kathiran, sawa sawa, ma yulafitu alquran alkarim, sawa sawa, eh? Nini al-anadhar, al-anzar, al-indhar, al-indhar, it can be indhar, al-anadhar, no, al-undhar. Okay, nafikiri hapa hii neno nanitatanisha hili. Kathira mimma لفت القرآن الكريم الأنظار إلى آية الله سبحانه وتعالى في الأنفس وفي الكون للدلة على عظمته وقدرته على كل شيء، ومن ذلك قدرته على بعث الناس من قبورهم، وقد ذكر الله. Alright. كثيرا مما يلفت القرآن الكريم, miongoni ama Qur'ani mara nyingi humueleza mwanadamu, si ndio eh? Tunasema kwamba Al-Qur'ani al-andhar ila ayati Allah subhanahu wa ta'ala. Ngoja nisome hii sentence yote mpaka hapa alafu niipatie maana yake kwa ujumla. Kathira mimma yulafidhu al-Qur'an al-Karim al-anzar ila ayati Allah subhanahu wa ta'ala fil anfusi, right, wa fil kauni lidalalati ala azmatihi wa qudratihi ala kulli shay'in. Siku zote Qur'ani tukufu humueleza mwanadamu kutafakari juu ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nafsi yake, sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Katika ulimwengu. Lengo kubwa ni nini? Kuweza kuonyesha dalili za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukuu wake wa kila kitu. Kwa hiyo Qur'ani tukufu hufanya kazi ya kumweleza mwanadamu kuweza kutafakari juu ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa, eh? Nini? Ili kuweza kuonyesha dalili za uwezo wake na ukuu wake juu ya kila kitu. Kwa hiyo Qur'ani ikiwa inataja kitu ili kuweza kumtengenezea mwanadamu tafakuri ya kuweza kujua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min dhalika, na katika hilo sasa, qudrati ala ba'thi nnasi min quburihim, miongoni mwa huo uwezo mkubwa ni ule uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwafufua wanadamu katika makaburi yao. Waqad dhakara Allahu fil ayati sabiqa, na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya za nyuma baadhi ayatihi fil anfus inda qawlihi ta'ala, sindio? Baadhi ya aya zake kuzungumzia nafsi kwamba min ayi shay'in khalaqa, kwamba huyu mwanadamu ameumbwa na kitu gani, lazima ajitafakari, si ndio? Wa fil ayati tali, ya aya zinazofuata, yadhkuru subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anataja baadhi ya aya fil kaunin thumma yuaqibuha bidhikri yawm alqiyama alladhi yub'athu fihi an-nas min quburihim lijawaz ala a'malihim fayanqasimu ila shaqqin wa sa'idin fayaqulu subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji siku ya Kiyama ambapo watu watafufuliwa na kuweza kugawanywa katika makundi mawili kulingana na matendo yao, kwa hiyo wenye kheri na wenye shari. Ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyanzuri linsanu ila ta'amihi, sawa sawa, eh? Ndio mwanzo sasa hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyanzuri linsanu ila ta'amihi, mwanadamu anapaswa kuweza kuangalia kuhusu chakula chake. Anna sababna almaa sabba, sawa, kwamba sisi ni sisi ambao ni kwamba sisi tunaomimina, si ndio? Tunaoteremsha ama tunaomimina maji kwa wingi, si ndio? Ni sisi. Naeleweka vizuri eh? Kwamba mwanadamu huyu mwanadamu akiwa anabishabisha kuhusu masala, anakataa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ajue kwamba anna sababna almaa sabba, ni sisi ambao tumemimina maji kwa nguvu sana. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, sawa sawa, eh?
Kisha tukafanya nini? Tukaipasua ardhi mipasuko mipasuko. Fa ambatna fiha habba, kuipasua huko lengo ni nini? Fa ambatna fiha habba, tukaotesha humo nafaka. Wa inaban wa qadhba, tukaotesha pia zabibu pamoja na mimea mingine. Wa zaituna wa nakhla, tukaotesha mizaituni na mitende. Wa hadaika ghulba, na mabustani yenye miti mingi. Wa fakihatan wa abba, na matunda na malisho ya kutosha, si ndio? Mataan lakum wa lian'amikum, hii yote hiyo ni kwa ajili ya manufaa yenu na ya mifugo yenu. Fa idha jaati sakha, ikumbukeni sana siku ambayo itakayokuja ile sauti kubwa, yani siku ya Kiyama hiyo. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na mke wake na watoto wake. Likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nun yughnihi, ya kwamba kila mtu atakuwa na jambo lake ambalo litakuwa linamshughulisha. Wujuhun yauma idhin musfira, siku hiyo baadhi ya nyuso zitakuwa zinang'ara. Wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira, zitakuwa zinacheka na zina furaha. Lakini wa wujuhun yawmaidhin alaiha ghabara, na nyuso zingine siku hiyo ya Kiyama zitakuwa na vumbi. Tarhaquha qatara, zitafunikwa na giza. Ulaika humul kafaratul fajara, na watakuwa kuwa katika hali hiyo ni wale makafiri ambao walikuwa wamefanya uovu. Maudhu'ul ayati, maudhui za aya, anasema ad-da'wati ila tafakkuri fi makhluqati llah, mwito wa kutafakari viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhukira halul insani inda qiyami saa, lakini pia aya hizo kwa mukhtasari tu zimeeleza pia hali ya mwanadamu, si ndio? Siku ya Kiyama, Kiyama kitakapokuwa kimesimama, kuna wanadamu nyuso zao zitameremeta meremeta meremeta, alafu kuna wengine nyuso zao zitakuwa na vumbi zito. Haya, tuende katika maani ya alkalimati, maana ya maneno. Alkalimatu, neno, maanaha, maana yake, sababna almaa, yani anzala almaa, unzila almaa minas samaa, kwamba maji yameteremshwa, ama anzala almaa, kwa sababu ukisema unzila hii ni maf'ulun bihi, lakini anzala ni kitendo cha kawaida. Kwa hiyo anzala almaa, anzala Allahu almatar minas samaa, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha maji kutoka mawinguni. Wa qadhba, yani alaqan rataban taakuluhu dawab, ni malisho mabichi ambayo huwa yanaliwa na wanyama, yani wafugaji wale, nafikiri mtakuwa mnanielewa eh? Majani yale, wa inabau wa qadhba, nafikiri tumeiona huko eh? Wa zaitunau wa nakhla, si ndio eh? Tumeona huko kwamba kwa hiyo neno wa qadhba ni mimea ama tunasema malisho ambayo mara nyingi ni majani mabichi ambayo huwa yanaliwa na nini? Na wanyama. Tamam. Hadaika ghulba, neno hadaika ghulba anasema mwandishi, yani basatin shajaraha adhimun aljad'i, yani ni mabustani yenye miti mikubwa. Wa abba, neno wa abba, ma taakuluhu almahaimu min alathbi ashbi athbi, ngoja, min alashbi wannabat, anasema ni kile ambacho wanachokula wanyama katika nyasi na mimea wa abba. Anasema asakha, yani hiya sayhatul qiyama. Sakha ni upulizo, na yenyewe ni mpulizo wa kiyama. Hiya nafkhatu thaniya, ni mpulizo wa pili, allati yaqumu biha an-nasu min quburihim, sumiyat bidhalika liannaha tasuhu al-adhan ay tasakkaha bishiddati sautaha, ndio kwamba yani imeitwa hivi. Hii ni nafkhati thani, yani huu ni mpulizo wa pili, ambao utawafanya yaqumu biha nnasu min quburi, mtawafanya watu wasimame kutoka katika makaburi yao. Yani yeye inakuwa ni kama stand up ya pili. Ya kwanza ni kwa ajili ya kuua kila kiumbe, alafu ya pili ni kwa ajili sasa ya kufufuliwa. Sasa sumiat bidhalika, imeitwa hivyo liannaha tasuhu aladhan, kwa sababu hii inakuwa ni kama adhana, yani kwa ajili ya kuita kusimama. Inafuatisha adhana, in qad qamatis sala, qad qamatis sala. Hii ni ya kusimama, si ndio eh? Naam. Kwa hiyo hiyo inakuwa inafuatishia adhana ile. Ay tasakkaha bishiddati sautaha, kwa maana hivyo, kwa sababu inapiga masikio kwa nguvu ya sauti yake. Kwa hiyo imeitwa hivyo, inapiga, inashtua. Siwezi I can't imagine sauti yake actually, lakini ni siku ambayo nzito. Neno swaha yani zaujatahu, wa sahibatihi, sahibatihi yani zaujatahu, yani ni mke wake, ndio eh? Anasema yughnihi, neno yughnihi yani yushghilahu wa yusarrifahu an shay'in ghairi, yani kwamba kitu ambacho kinamshughulisha na kumzuia na mambo mengine. Likulli shay'in, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Musfira, neno musfira ni musharraqa, yani kitu ambacho kinang'aa, ndio wujuhu yawmaidhin musfira. Mustabshira tahara alaiha albashar min alfarhi wassururi, kwa maana kwamba inaonekana tahara au dhuhira, afwan, dhahara alaiha albasharu albishru albashru albishru bishr bashr bishru min alfarhi wassururi, kwamba inaonekana furaha na bashasha katika huo uso. Alaiha ghabara, yani yakshaha dhillu alaiha alghibar min shiddati alham walhuzn, si ndio? Kwa maana kwamba itafunikwa na udhalili na vumbi kwa sababu ya huzuni kubwa, si ndio? Tarhaquha qatara, yani yuallimuha sawad wa dhulmihi, si ndio? Nini yo ya'luha sawadun wa dhulmatun, kwa maana kwamba inafunikwa na weusi pamoja na giza. Right. Haya, tuende katika fawaid wa ahkamun insha Allahu taala kwa haraka. Fawaidun wa ahkamun, ya kwanza anasema amara Allah subhanahu wa ta'ala al-insana bitafakkuri fi hadha at-ta'am alladhi ya'kuluhu. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamuru mwanadamu kutafakari juu ya chakula anachokula. Wanabati alladhi tar'ahu mawashihi wa dawabihi haythu fihi dalalatun ala ba'thihi ba'da mautihi, na kutafakari pia juu ya mimea inayoliwa na wanyama wake, si ndio? Na ajue kabisa katika hilo kuna dalili ya kufufuliwa baada ya kufa, si ndio? Leo kitazama mwanadamu mmea wake unakula nyasi, si ndio? Ehe, lakini pia unakula wadudu, si ndio? Ajue kabisa kwamba kama kitu ambacho anachokinanili kinakwenda kumsaidia na kina uwezo tena wa kuzuka tena chakula chake na kadhalika, mimea na nini. Atazame mmea, mtu akisha upanda, mfano umepanda mpunga, si ndio? Utakwenda utaoza. Umeupanda ukiwa hai, utakwenda utaoza, alafu utanyanyuka tena kuwa hai. Si naeleweka vizuri? Hii ndio hikma hapa. Leo ukipanda mahindi, ukipanda hindi litakuwa hai, si ndio? Alafu lile hindi litatakiwa chini pale liweze kufanywa nini? Kuna mwanasayansi hapa, wanasayansi wetu nyinyi mtatusaidia, wanachuo nyinyi, wasomi mashallah. Mmea unapopandwa, ukishapandwa unakuwa unaoza chini, ukishaoza unatakiwa tena unyanyuke juu. Kwa hiyo manake mwanadamu pia ajijue kwamba alikuja hapa duniani anaishi, kuishi kule ni kama mmea unavokuwa hai, alafu atakufa, atakuwa kaburini. Mmea ule pia unaingizwa chini ya shimo, unafukiwa, halafu unakuja tena unanyanyuka na unakuwa na maisha mengine kabisa, na wenyewe unakuwa unazaa watoto na kadhalika. Ndivyo hivyo mwanadamu atakuja kuwa na maisha mengine baada ya kufufuliwa. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo pia mwanadamu atafakari haya mambo. Fallahu alqadiru ala ikhraji an-nabati min al-ardi al-qahila qadirun ala ihya'i al-maut wa ba'thahum min quburihim. Kama Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayetoa mimea kutoka katika ardhi ambayo ardhi iliyokuwa imekauka kabisa, imekauka kabisa, basi Allah huyo huyo ndiyo mwenye uwezo wa kuwafufua watu na kuwatoa makaburini mwao. Namba 2, fil ayati isharatun ila shiddati ahwali yawm alqiyama wa ma yusibu an-nasu fihi min alkhawfi walfaz'i ila haddi yanshaghil fihi al-insan binafsihi. Aya zinaonyesha kwamba ukubwa wa mambo ya kutisha ya siku ya Kiyama, walfaz'i walkhawfi walfaz'i, hofu pamoja na ile hali ya kufadhaika, ila haddin yanshaghil fihi al-insan, ambayo itakayowapata watu siku hiyo ya Kiyama. Yanshaghil fihi al-insan binafsi an aqrab an-nas ilayhi, ambayo hali hiyo itawafanya mtu aweze kuwa atashughulika sana na nafsi yake na kuweza kuwakimbia watu, si ndio? Kuweza kuwakimbia watu, an aqrab an-nas ilayhi wa ahabbahum ila qalbi, watu ambao alikuwa nao karibu na watu ambao alikuwa akiwapenda sana. Yani siku ya Kiyama, kutokana na ule uzito na vitisho na ile hali ya siku ya Kiyama, mtu itamfanya aweze kuwa busy na mwenye, yani nafsi yake ajishughulikie mwenyewe kuliko watu ambao alikuwa nao karibu na watu ambao alikuwa amewaweka sana moyoni. Leo nikikuuliza we mpenzi wako ni nani sasa hivi, yani unaimpenda sana, utaniambia mama, I love my mommy. Lakini leo nikikuuliza usingizi wako wewe ni nani, kwa wale walioolewa watasema usingizi wangu mimi ni mume wangu ama ni mke wangu, si ndio eh? Lakini pia kuna mwingine ukimuuliza kwamba wewe kitu gani kinachokupa raha, yani mfano umekwenda kufanya kazi huko Oman, umeenda kufanya kazi Qatar, umeenda kufanya kazi ama unapambana sana kwa ajili ya nani? Mtu atakwambia ni kwa ajili ya watoto wangu wakue. Sasa ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwambia hao watu siku utawakimbia. Haya, mfano anatolea mfano kal akh, mfano kama mtu ndugu yake, brother wake, ukhti yake, wal um, na mama. No one like you mommy, I love you, may Allah grant you Jannatul Firdaus. Allah akupe janna, Allah akupe hivi, siku ya kiyama utamkimbia. Wal ab, na baba pia, wazauja, mke, wal abna, hata watoto. Fala yusal anhum, si ndio eh? Fala yusal, hatuwauliza, si ndio eh? Fala yusal anhum wala yaltafit ilaihim, hatuwauliza na wala hatojali kwamba jamani mtoto wangu yuko wapi. Leo tuchukulie mfano, limetokea bomu Dar es Salaam, ama limetokea bomu Zanzibar, ama limetokea bomu pengine Kenya, limetokea bomu Kahama, limetokea bomu sehemu yoyote ambapo wewe watoto wako ndo wapo yale maeneo. Cha kwanza utakachouliza, jamani watoto wangu wapo salama, si ndio? Sasa siku ya Kiyama itakuwa hali hivi, fala yasal anhum, hutoweza kuuliza kuhusu wao. Jamani mtoto wangu yupo salama, hutouliza. Wala yaltafit ilaihim, wala hutoshughulika nao, hutojali. Fayajibu ala almuslim alistidad lihadha alyawm bilimani walamali salih. Sasa ni muhimu kwa Muislamu kuweza kujiandaa kwa siku hiyo kwa imani na matendo yaliyokuwa mazuri. Hiyo siku ya Kiyama ni vyema sana mtu akajiandaa kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Namba 3 anasema yanqasimu an-nasu yawm al-qiyama ila farqain, watu siku ya Kiyama watakuwa wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni nini? Fariqun as-suada, ni kundi la watu wema, yani wenye furaha, inatokana na neno as-said, saida. Wa fariqul ashqiya, na kundi la watu waovu wenye mateso. Haya, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa makundi yenye furaha. Asema thamaratul imani wa taqwa Allah subhanahu wa ta'ala yudhhir atharuha ala alwajhi nuran au wa dhiyaan wa farhan wa sa'adatan fil qalbi. Matunda ya imani na uchamungu huonekana kwenye nyuso, sawa sawa, kwa kuwa na hizo nyuso, kwa kuwa na nuru na mwanga, sawa sawa. Saadan fil qalbi wa farhan nuran wa dhiyaan wa farhan wa sa'adatan fil qalbi, na kuwa na furaha ndani ya moyo. Wa thamaratul kufri, na matunda ama matokeo ya kufuru, wa fi'li maasi, na kufanya maasi, tudhhiru dhulmihi dhulmatan wa sawadan wa ghubaratan ala al-a'dha'i wal jawarihi wa alaman wa huznan fil qalbi. Kwa maana kwamba matunda ya ukafiri na kufanya maasi huonekana kwa giza weusi, kwa kuwa na giza na weusi mkubwa sana juu ya viungo vya mwili na huzuni na maumivu ndani ya moyo. Inaeleweka vizuri eh?
Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe wacha Mungu. Yattasifu almu'minuna yawm alqiyama bi anna wujuhihim musfara dhahikatun mustabshira wa tattasifu wujuh alkafirin alkharijina an hududillah almuntahikin lihurumati bi anna alaiha adhill wassawad walghubar min su'i halihim wa masirihim. Kwamba waumini siku ya Kiyama nyuso zao zitakuwa zenye kung'ara, si ndio? Zenye tabasam, zinacheka, zenye furaha. Watatasifu wujuhu alkafirina alkharijina an hududillah, na makafiri waliovuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala nyuso zao zitakuwa nini? Almuntakina lihurumati bi anna alaiha adhill waswad, kwamba wamevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamevunja maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa nyuso zao zitakuwa zimefunikwa na udhalili, vumbi na kutokana na hali mbaya ya mwisho wao. Kwa siku ya Kiyama nyuso zitakuwa hazioni. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nyuso zetu ziwe miongoni mwa nyuso zenye kuona. Insha Allah taala kesho tutaendelea, mimi wiki ijayo tutaendelea na sura Takwir, idha shamsu kuwirat insha Allah. Naomba tunufaike na haya machache ambayo tumeweza kujifunza insha Allah taala, na nawashukuru Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unless kama kuna mtu mwenye swali aniulize, lakini kama hakuna swali tuweze kutamatisha. Nawashukuru Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran.